Kajala Masanja bado anaendelea kumnyoosha Harmonize ama kumtesa kwa tafsiri nyingine, kwa sababu gari zake tayari zimeshafika. Of course hata jana Harmonize tulikusogezea habari kadha wa kadha, tukakwambia namna ambavyo ametuthibitishia kwamba gari ambayo ilikuwa ikisubiriwa yake Kajala, Range Rover rangi nyeusi tayari imeshafika. Unakumbuka last week alituambia iko mpakani kule Tunduma, lakini jitihada zimeweza kufanyika mpaka Range Rover zote mbili zimeshaweza kufika na ziko mjengoni pale, huku akiendelea kumplease ama kumwambia Kajala aweze kurudi, na si kwamba anafanya hivyo ama kununua hizo gari kwa lengo la kwamba hathamini utu zaidi ya kitu, lakini hapana, yani ni kwamba anajua kabisa hata kama akimnunulia hizo Range Rover 10 si kwamba atabadili kile kitu ambacho amekifanya, lakini ni nia tu ya ukomavu na kuendelea kuomba msamaha. Lakini huyo mtu mwenyewe anayeomba msamaha sasa bado ametia mkazo, bado amegoma kweli kweli, licha ya Mwijaku kutuambia kwamba bidada yupo kule amerudiana na Harmonize sema kisirisiri, lakini jana ndo nikaja kuamini kwamba Mwijaku huenda anachezea vichwa vyetu ama ni kwa vile ni chawa, kwa hiyo tumsamee tu bure, kwa sababu alisema kwamba alimuona ama alikutana na Kajala kule kwa Harmonize, alafu muda huo huo tukamsikia Harmonize bado anaendelea kumwomba msamaha Kajala pale alipotuambia kwamba Range Rover yake tayari imeshafika. Lakini Kajala bana, mara tu baada ya Harmonize kutuambia Range zimefika, amekuja na jibu lake na yeye kwa upande wake Kajala, ndio maana nimesema anazidi kumnyoosha kaka watu. Jamani, tumwambie Kajala, hebu acha makusudi bana we, au unataka Harmonize akuongezee tena nyingine, yani aachane na Range Rover, pengine akununulie nini zile Cadillac ama RR Rolls Royce, ama unataka nini wewe? Yani unataka nini, Subaru au ni gari ya aina gani? Kwa sababu tayari mwenzako amekununulia hizo, lakini bado unaendelea kumfanyia makusudi na kadhalika. Kwa hiyo mara tu baada ya Harmonize kufanya vile, kwenye Insta story yake Kajala ameposti video fulani akiwa anakata mauno kweli kweli, yani anacheza mziki amegeuza huku, basi watu wanasema jamani, Kajala mbona una makusudi wewe, mbona unazidi kumtesa mwenzako? Kwa sababu unajua ile hali ya kwamba unajua kabisa mwenzio anabembeleza penzi kwako, anakutaka, alafu unazidi kumfanyia makusudi kwamba yani unapita hapo nje kwake ukiwa umevaa vimini, yani vile vitu vya kumtegatega ili azidi kuumia zaidi. Unajua sometimes wadada huwa wana hayo makusudi, ndio maana wanasema, ndio maana watu wengine wanasemaga jamani, ukiachana na mtu yani hakuna kitu ambacho kinaumizaga zaidi kama ex. Yani kwamba yani tayari umeshaachana naye sawa, na pengine haumuhitaji tena ama pengine unamuhitaji, lakini ndo hivyo yani ukimwona unaona kama mbona anazidi kupendeza huyu binti, ama mbona anazidi kupendeza huyu mkaka, unatamani hata mfanye marudio ama nini, lakini ndo hivyo ameshatoka. Kwa hiyo hata kwa Kajala ndo vitu ambavyo vinaendelea kuonekana, yani mtu ambaye ameshajua anabembelezwa, ni mtu ambaye ameshajua kuna mtu huko anamlilia. Kwa hiyo yani kama watu wanamwambia mbona kama unafanya makusudi hivi bidada. Kwa hiyo ndo hivyo ambavyo ameonekana akifanya, anacheza kweli kweli. Napo aliposti kupitia Insta story yake mara tu baada, yani ni muda mchache Harmonize alipotoka kusema ama alipotoka kuendelea kumomba msamaha na kutuambia kwamba gari zote mbili zimeshafika pale Range Rover ya white and black maalum kabisa kwa ajili ya Kajala ama kwa ajili ya kuendelea kumomba msamaha Kajala. Kwa hiyo Kajala ni kama anaendelea kumrusha roho hivi Harmonize. Huyu hapa alicomment akasema acha amrushe roho kabisa, dawa ya moto ni moto, unachezea msimami wewe, ndo wajifunze na wengine kuyaheshimu machaka yao. Yeye si alitushushua tena eti nipo na Brianna, unaniuliza habari za Kajala, akwende au anajua tumesahau, kumbukumbu tunazo, wanaume huwa mkiongea msimalize maneno, kuna kesho. Mwingine alicomment akasema basi ukiona hivi atanunua Range 3, yani kwamba Harmonize akiona hivyo namna ambavyo Kajala anaendelea kumfanyia hivyo ama akiendelea kuona mtoto anazidi kuwa na mvuto, basi anaweza kaongeza Range Rover nyingine ya tatu, ama ataachana Range Rover na kununua nyingine ambayo ina thamani zaidi ya Range Rover, japokuwa Range ndo gari ya ndoto zake. Amini huyo Kajala. Huyo alicomment akasema kiuno kigumu sana, sema tu kipenda roho. Huyo anasema keshapewa kiki uzeni. Wanasema hapa lazima, ameandika hivyo lazima, okay.
Hapa lazima aongeze gari ingine, yani kwamba kwa namna hii ya kwa namna Kajala anavyomfanyia ni lazima tu Harmonize aweze kuongeza gari nyingine. Huyu anasema amringishia Harmonize harudi tena, maana waliishia kwenye zima taa. Huyu alicomment akasema mnatuumiza macho na flat screen yenu. Mwingine akasema kwamba kwani hapo anafanya nini maana sijaelewa. Mwingine alicomment akasema kashaona range huko anaanza kusogea taratibu. Yani huyu anaona kwamba yani hizo zote ni furaha, Kajala ni furaha kuona kwamba Range Rover zake tayari zimeshafika. Kwa hiyo hizo ni anajifunza style za kuzisogelea zile za Range Rover pale. Mwingine alicomment akasema kwamba kapenda nini hapo, kiuno kimekonga hicho. Bana, huyu anasema kwamba shepu ndio linanipa wazimu, linampa wazimu. Huyu anasema mganga wa Kajala sio tapeli, bana, amliza Harmonize. Huyu anasema take me back Winifrida so that we can open the jamani. Huyu anasema kiuno kigumu kama gogo ya TANESCO. Yani wanasema kiuno cha Kajala ni kigumu, kati amejitahidi kweli mwenyewe dada wa watu. Huyu anasema Harmonize akiona haya mauno anakopa ilikopra mtoto wa watu. Yani huyu akasema amna, ama anataka Rolls Royce, si aseme tu. Sasa akizungusha kiuno hamu atamuelewa vipi? Mwingine alicomment akasema ukute Paula amwambia mama yake akirudiana na mimi sio mwanao. Huyu anasema kwamba anamdolisia mwenzie alafu hataki kumsamehe, yani kumdolishia, yani ile dolidoli, yani kama anamringishia fulani hivi kwa makusudi wakati ana nia ya kumsamehe. Huyu anasema mtu mzima ovyo miaka 41 kujichetua na kiuno chenyewe kigumu kama mbao. Huyu anasema haya, endeleeni kumuona Konde mshamba wa mapenzi. Yani kwamba watu wanafikiria kwamba hivyo ndivyo vitu ambavyo vimempagawisha zaidi Harmonize, ndio maana anaendelea kulia mwenzenu. Sasa endeleeni tu kumuona mshamba wa mapenzi, kumbe ana vitu vyake ambavyo anavililia hapo kutoka kwa Kajala. Huyu anasema kwamba ndio maana bwana mkubwa anazidi kuongeza pesa akanunue gari ingine. Mwingine alicomment akasema ndio maana tunazidi kumpoteza Makonde. Huyu anasema kiuno hiki hiki. Huyu anasema ndio maana Hamo anaomba msamaha hadharani. Anasema mganga wako hawezi kuiona pepo au mbingu, maana anatutesa kijana, anatutesea kijana wetu Makonde. Kwa hiyo hizi ndizo comment. Huyu anasema afu brother Konde akilia juu ya huyu wanamuona mwehu. Oho, mfumo umebadilika kibingwa. Huyu anasema ukijua unamzingua mtoto wa mtu ka. Anasema kweli. Anyway, wanasema mama chizi mtoto mwehu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo jamani. Watu wanatafsiri kwamba Kajala anazidi kumpagawisha Harmonize, anamrusha roho Harmonize, anazidi kumtesa mkaka wa watu, kwa sababu kama gari zimeshaletwa, lakini unamuona kabisa ni mtu ambaye anacheza kabisa, hana hata habari, na unajua kabisa mwenzio huko anakulilia kweli kweli, wewe huko unaona kabisa yani hata kutikisika utikisiki, na bado unaendelea na mambo yako, na ndo kama hivyo unaendelea kufurahi mwenyewe na maisha yako huku ukikata mauno. Wengi wameitafsiri kama Kajala anafanya hivyo makusudi. Anyway, achilia comment yako niambie hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.